Mbona humu ndani Madina hayupo? Ina maana atakuwa ametukimbia au?
Eh?
Eh, nini? Hayupo ndani Madina.
Sasa hapo ngoja kwanza nikuulize swali. Wewe si ndio uliingia huko ndani wewe? Yaani utoka huko ndani unaniambia mbona Madina sasa hayupo? Sasa mimi nifanyeje? Wewe ndio uliingia kwenda kusearch. Haya unatoka huko unaniuliza mimi. Lakini subiri. Inadhihirisha Madina hajakimbia na hawezi kukimbia na funguo. Madina yuko hapa hapa. Hapa hapa nasikia harufu yake. Kama sio dakika 5 basi 10 atakuwa amefika hapa.
Eh.
Nilikwambia usicheze na mimi.
Wewe ulikuwa wapi?
Umeanza lini kuniuliza hayo maswali kwamba nilikuwa wapi?
Ndio leo nakuuliza ulikuwa wapi? Maana tumekuja hapa kwako, tumeingia ndani tumekukosa, ulikuwa wapi?
Semeni shida yenu.
Shida yetu tumetumwa.
Shh. Niachie mimi. Hatujaja hapa kugombana na wewe Madina leo. Tumekuja kwa swala hili moja. Hivi hapa tunavyoongea na wewe unahitajika katika kikao. Muhewa amesema anataka wanachama wote Kilingeni
Wote tukutane. Kwa hiyo wewe hapa cha kufanya tuondoke wote mpaka kwa Muhewa. Kuna kikao.
Subiri, subiri, subiri. Tuondoke wote? Haina haja kuondoka wote. Kila mtu alivyokuja kwenye kile chama alikuja kwa miguu yake. Atake aondoke na sisi, asitake aje peke yake.
Peke yake.
Tunachotaka sisi tumefikisha ujumbe, Madina na wanachama wengine
wanaitwa.
Hivi mmeona faida ya huo umbea wenu? Kama sio nyinyi kunyanyua midomo yenu, haya yote yasingetokea leo.
Faida bado Madina. Faida bado. Yaani bado sana. Na usije ukakaa chini ukafikiria tu faida bana, faida, faida, faida bado Madina.
Sasa nisikize niwaambie. Hicho kikao mimi hakinihusu. Nyie mlopeleka umbea, mlopeleka maneno kule, kikao ndo kinawahusu. Kwa hiyo nyinyi ndo mwende mkamuelezee huyo Mhewa funguo iko wapi. Sikilizeni niwaambie. Mtavuna mlichokipanda.
Ha! Umemwona alivyokuwa na jeuri eh?
Funguo yote haya nilikwambia tungeshikamana tukia mwanzo haya singetokea. Madina urefu tu lakini kimiaka.
Sikia nikwambie wewe, funguo anayo na funguo atake asitake ataitoa.
Yote
Na kwa Muhewa lazima atakuja, iwe isiwe.
Wote umbea wako.
Asa mimi kosa yangu ipo wapi hapa shoga yangu?
Tungeitafuta yenyewe kimya kimya ufunguo mpaka umefikisha kwa Muhewa mwana na utukuta tutabaki hivyo hivyo.
Mimi lazima nimwambie mimi.
Vipi Kimoka?
Hakuna usalama wowote. Naomba tutafute sehemu tukazungumze ndugu yangu.
Sasa hivi
Muda huu hapa nina mazungumzo ambayo ni nyeti sana. Sihitaji mtu yoyote ayasikie haya.
Lakini mimi naona ni vyema tukazungumzia hapa kwa sababu niko peke yangu.
Kuna usalama, una uhakika hawezi kusikia mtu yoyote kitu tunachokizungumza?
Kimoka, niko peke yangu. Ni kitu gani hiko?
Hiki kinavyoonyesha ni kitu kikubwa sana. Ni hazina kubwa sana. Nimeleta kwako, naomba unihifadhie hapa. Nitakapohitaji nitakuja kuichukua, kwa sababu siwezi kukaa nayo nyumbani. Kitachukuliwa tu.
Na vipi kuhusu usalama wangu? Hakitonizuru hiko?
Hakiwezi kukudhuru kwa sababu ni hazina kubwa sana kwa watu wenyewe wanaokitumia, na ndio maana nimeamua kukuletea wewe. Tafadhali naomba nihifadhie.
Sawa.
Na tafadhali Usimwambie mtu yoyote juu ya hicho kitu, na wala usimwonyeshe mtu yoyote, kwa sababu kinaweza kikamdhuru mtu ukimwonyesha. Tafadhali.
Sawa.
Mbona Shenzo anataka kunichanganya? Atakuwa amepeleka wapi? Au ana nia kunidhulumu? Na nikirudi nyumbani sidhani kama nikimweleza mama atanielewa. Nitakaa wapi sasa? Nitasubiri njiani huku mpaka saa ngapi? Yaani ni bora nirudi nyumbani nizungumze na mama, nimwambie tu ukweli kwa kila kitu kilichotokea, kwamba yule rafiki yangu ananisumbua. Anaweza taka nisamehe kuliko hivi ninavyoendelea kusubiri. Mbona anakuwa mambo magumu sana kwangu? Na kama Shenzo anataka kuniibia, nikija nikifahamu ukweli, nadhani tutaonana wabaya. Wacha tuone.
Ehe, shoga yangu. Asa inakuwaje? Madina ndo huyo kashatusaliti.
He? Wewe unaogopa kusalitiwa? Eh? Huu sio muda wa kuogopa kusalitiwa. Usaliti upo enzi na enzi. Kwa Madina yule mtoto mdogo sana, hawezi kutusumbua kichwa. Kama una wazo lolote nipatie, mimi nitalifanyia kazi.
Mimi wazo ninalo. Yaani hapa cha kufanya twende kwa Muhewa tukamchome. Kwamba yeye kakataa kikao, hataki kujishirikisha na chochote kuhusu kikao.
Mimi nimekaa hapa nikajua nipo na mtu mzima, akitoa wazo nitalifanyia kazi tufanikiwe. Kumbe wewe mwenyewe ndo haueleweki, kwa kichwa chako muda wote kinawaza mapenzi. Yaani cha kwanza mapenzi, cha pili mchawi, kuzini, kuanga, kula nyama za watu. Hivyo huko mbinguni utakuwa kuni wewe, afu kingine huna akili. Yaani tutoke hapa tukamchome Madina kwa Muhewa ili mradi afukuzwe, si ndo maana? Eh? Kaa ukilijua Madina ana funguo.
Mama, yani nashindwa hata kujua yani hata naanzia wapi. Na najaribu kuwaza kwamba utaniona mtoto wa aina gani, kwa sababu nahisi nimefanya makosa makubwa sana. Najihisi kama nimekukosea sana, kwa sababu nakusumbua sumbua sana. Na kwa kifupi mpaka sasa sielewi. Nimetoka kwa yule rafiki yangu ambaye nilikwambia. Nimetoka kufuatilia juu ya kile kitu. Nimeenda pale na hata anachoniambia simuelewi. Ameniambia kwamba ameenda kwa yule mtu ambaye alisema amechukua kile kitu, lakini kwenda kule yule mtu pia naye anasema kwamba atampatia baadaye, hawezi kumpatia kwa sasa hivi kwa sababu hajui alipoweka. Na mpaka sasa hivi nimetoka kugombana naye, nimegombana naye sana. Hivyo mi naomba uniongezee muda wa kutafuta hichi kitu, nitapata tu na kitapatikana, mi naamini, kwa sababu aliyechukua anafahamika, kitapatikana. Na hata yule rafiki yangu nimeona kidogo kama ana juhudi za kupambania hiki kitu. Kwa hiyo naomba uniongezee muda mama wa kutafuta hichi kitu.
Nilijua tu Kimoka.
Na ule ufunguo hajaanza kuutumia. Kumbuka, akianza kuutumia huo ufunguo, mimi na wewe sijui tutakuwa wapi. Yaani sijui tutakuwa tunaongelea wapi. Kama unavyokijua kichwa changu hakijawahi kupoa. Muda wote kinajichaji, iwe asubuhi, Iwe mchana iwe jioni, yaani usiku wenyewe nikilala bado kinajichaji, kimezidi hadi jua aloliumba Mungu. Sasa hapa kifuatacho kilichokuja kwenye akili yangu, mguu wangu mguu wako, hadi kwa mama Kahindi tukamwambie, make pale alipo hajua alibeba funguo yake. Sasa hapa sisi tunacheza mimi na wewe, tumfuate mama Kahindi tumwambie kwamba funguo yako ameiba Madina.
Nilijua yani tangu siku ambayo ulichukua kile kidude hapo kwa sema umempelekea rafiki yako, nilijua kabisa kwamba upatikanaji wake utakuwa ni wa shida. Ni kwa sababu tu wewe una macho ya nyama na ndio maana unaona kwamba kile kitu ni cha kawaida, lakini kwa mtu ambaye ana jicho la tatu, kile ni kitu kikubwa na chenye thamani sana hapa duniani. Na hata huyu ambaye amechukua ana macho ya nyama na ana jicho la tatu, na ndio maana mpaka leo hii hapa anacho.
Unamaanisha ile ni funguo? Na kama ni funguo, kazi yake kubwa kufungua nini? Na kwa nini unasema binadamu mwenye macho mawili hawezi kuona? Kuna baadhi ya vitu mama unanificha, na hapo inawezekana ndio kuna shida. Ungekuwa unaniweka wazi, mimi ningejua hata naanzia wapi. Lakini hao wenye macho matatu au mwenye jicho la tatu ni nani ambaye anaweza akaitumia ile funguo unayosema wewe?
Kwa Kahindi kufanya nini shoga yangu?
Hivyo utakuwa lini wewe? Unapenda kujizima data sana. Ina maana unajua kwamba Kahindi ndo mwenye ile funguo, si ndio?
Usiniambie.
Mtoto mbaya sana wewe. Yaani wewe upo upo tu, yani kama litaila lizipe zipe fulani, yani hauelewi, ili mradi tu unaitwa mwanga, unakula nyama za watu, unaruka na ungo. Haujui hata yoyote inayokuzunguka hapo ulipo. Mama Kahindi ndo mwenye ile funguo na Madina kaiba funguo kwa mama Kahindi.
Kama naomba uniweke wazi mama.
Sawa. Nashukuru kwa sababu hata wewe umeonyesha mwelekeo kidogo wa kutaka kujua hiki kitu ambacho mimi nahangaika nacho. Kimoka, umeniweka katika wakati mgumu sana kukosekana kile kitu. Ni kitu ambacho kinanitesa, kinagharimu maisha yangu. Napata shida, sina amani. Yaani hata wewe mwenyewe unaniona kwamba mamako ni kama ni nini nimechanganyikiwa, ni kwa sababu mimi nimepoteza kile kitu ambacho nahitaji tena kirudi kwenye mikono yangu, kiweze kuwa salama. Lakini pia nimepata wazo.
Wazo gani?
Wazo langu ni kwamba yoyote ambaye anautega mtego, huyo ndiye anayestahili kuutegua. Na wewe ndio unaweza kunisaidia mimi, ukatumia ujasiri wako, ukatumia wanaume wako na ujana wako, ukaweza kunirejeshea kile kitu ambacho mimi nahitaji kirudi mikononi mwangu na niwe salama kwenye maisha yangu na maisha yako pia.
Shoga yangu, lakini mimi naogopa tusije tukaharibu mambo yakawa makubwa.
Yaani wewe nakuonea huruma sana. Uchawi huwezi. Sijui unaweza nini? Unataka uchawi alafu unaogopa. Unachogopa nini? Eh? Wewe unataka funguo. Unachogopa nini kwenda kwa Mama Kahindi kusema ukweli? Atatufanya nini Madina? Madina tumempokea sisi wenyewe. Madina alikuja amepauka, mweusi ti. Madina alikuwa anavaa malapa yale ya bukujelo. Sisi ndo tumemfanya Madina hadi anang'aa, na ilipopata kile kifunguo ndo kabisa Madina akazidi kuwa jeuri. Madina hawezi kuniumiza mimi kichwa. Mimi hapa ninavyoongea na wewe, mguu wako mguu wangu. Kwa mama Kahindi nenda kumwaga mchele wote. Wenyewe wanakuambia misemo ya vijana, ubaya ubwela.
Basi twende shoga yangu, nimekubali.
Unamaanisha nini mama?
Namaanisha kwamba ni kukabidhi vitu vyangu ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kupata ile funguo ambayo mimi nahitaji iweze kurudi mikononi mwangu. Mwanangu, tafadhali naomba mwanangu upokee vitu ambavyo nitakukabidhi.
Unamaanisha hivyo vitu ni vya aina gani na vitanisaidia kwenye upande upi? Na kama hivyo vitu si bora ungekuja navyo sasa hivi ungenipa nivione Kama ninaweza nikakubali ama nikakataa. Ukizungumza vitu na unakuwa umeniacha njia panda. Siwezi kukubali wala kukataa kwa sababu vitu vyenyewe sivijui mama.
Oh, unataka nikukabidhi muda huu? Hicho kitu hakiwezekani. Siwezi nikakukabidhi muda huu. Najua linawaka mbele ya macho ya watu.
Unamaanisha wakati gani?
Nitakukabidhi usiku. Tena ni usiku wa manane.
Ndugu yangu, mimi yule mwanamke ananipenda. Na sio kunipenda kidogo. Ananipenda sana tu. Lakini vitu ambavyo vinaendelea kumhusu yeye kiukweli sivielewi. Jana nilimuita geto na akaniambia kuwa atakuja, lakini nimesubiri sana, lakini hakutokea.
Nimekuja kuleta mrejesho. Ushauri wako nimeutendea kazi, lakini kijana wangu amenionyesha mashaka. Amekuwa na maswali mengi sana ambayo nimeshindwa kumjibu. Nimepata hofu juu ya hilo. Ndio maana nimeona nirudi kuja kuongea na wewe kabla sijafanya maamuzi.
Pamutu bado banaendelea kuleta masiara. Na kwa nini baendelee kuleta masiara? Balisha kuonya mwanzo. Lazima bafanye hii kazi kwa ukamilifu. Lazima bakamilishe hii kazi.
Au siku hizi umletee hivi hivi udambu dambu vichipsi chips. Maana wanawake kwa chips baba. Akishaona hivyo umletee tu, anajua umemtupa.
Chipsi kitu gani? Mbona mimi namzingatia? Chochote kile atakachokihitaji mimi lazima nihangaike mpaka nitampatia tu.
Ha? Wanawake wa siku hizi ndugu yangu, ulishajaribu kukaa naye chini ukaongea naye?
Oya mwanangu, sikiliza. Kuna jamaa anakuja, akija mwambie mimi sipo, sawa? Akija mwambie mimi sipo.
Sawa.
Nimeshindwa kufanya maamuzi kwa sababu taswira yake imenitia wasiwasi. Nimepoteza funguo. Naogopa kupoteza na mali zangu zote. Najiuliza maswali. Je, nitakapompa ataweza kumiliki? Atatunza? Atavimiliki yeye kama yeye? Napata maswali mengi sana kwa sababu anaweza akaenda kumpa mtu mwingine au akatupa kama alivyofanya kwenye funguo. Tafadhali sana, siko tayari kufeli kwa hili.
Mambo vipi?
Poa mzee mzima, karibu.
Shenzo nimemkuta.
Shenzo katoka. Mimi mwenyewe sikumkuta hapa.
Hivyo ndivyo ambavyo alikuagiza. Pindi nitakapofika uniambie kwamba ametoka, si ndio?